Okay guys, how are you? Mambo yanaendaje? I hope you are doing fine. Haya, leo kwenye Jando na Unyago kuna, au Jandoni leo kuna kitu kimoja kizuri sana ambacho najua watu wengi mnakijua, lakini inabidi nitolee msisitizo kwa sababu wanaume wengi watu tunajisahau. Haya, kuna kitu kimoja ambacho kipo kwenye haya maisha ambayo tunaishi, maisha ya ndoa, ya boyfriend na girlfriend. Watu wengine wanaishi tu bila kufunga ndoa, lakini wana familia zao. Kitu kikubwa ambacho kipo au kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tuwe nacho na wanaume kama wanaume tusiteteleke kwenye hili swala, ni swala mojawapo linalohusiana na nani? Na mambo ya matumizi ya pesa. Yep, matumizi ya pesa. Unaelewa vizuri sana. Kuhusiana na matumizi ya pesa. Okay. Kwa tukizungumzia matumizi ya pesa tunamaanisha nini? Tukisema matumizi ya pesa tunamaanisha kwenye familia lazima kuwe na baba, mama, mwanamume na mwanamke. Mwanamume ndo kama nguzo ya familia. Miaka mingi tumekuwa hivyo. Lakini sasa kuna baadhi ya vitu hapa kati vimekuja kubadilika. Vimekuja kubadilika ni kwamba wanawake nao wanasoma, wanapata uwezo, wengine wanafungua biashara, nao wanapata pesa. Sawa? Yes, wanapata pesa na pesa nyingi tu. Sometimes unaweza kukuta mwanamke ana pesa nyingi kuliko mwanamume. Kwa hiyo katika hali kama hii ikijitokeza, kitu pekee ambacho kinatakiwa kukifanya sisi kama sisi tunatakiwa tujiulize kama wanaume, kama mwanamke ana pesa kuliko wewe, au hata kama hana pesa kuliko wewe, ila anafanya kazi naye kama wewe. Sawa. Kwenye utaratibu wa kawaida ni kwamba pale lazima wote wawili tuwe tunafanyaje? Tunachangia. Lakini kwa kuwa tupo jandoni, inabidi tujielewe kwamba kitu pekee ambacho wewe mwanaume ambaye upo jandoni leo hii unatakiwa ukijue ni kimoja, kwamba majukumu ya familia yote ni yako. Sawa? Yap, na mwanamume wowote yule aliyefunzwa akafunzika, aliyepitia jandoni na hata ambaye hujapitia jandoni leo hii lakini uko hapa jandoni, ndo nakuja kukuelewesha kwamba majukumu yote ya familia ni yako. Kwa hiyo ikitokea mwanamke amepata pesa au anafanya kazi, jua kabisa ile ni pesa yake. Sawa? Option ni mbili. Ana uwezo wa yeye kama yeye kutoa akachangia kwenye familia, au ana uwezo wa kutotoa na kuchangia kwenye familia. Sio, mmenisoma vizuri hapo? Yeah. Hapa sizungumzii ile hali ya kwamba kwa sababu sisi wanaume tunawaoa wanawake tunaenda kutoa mahari. Hapana. Utaratibu wa sehemu zingine wanawake ndio wanatoa mahari kuja kuoa wanaume. Sawa. Kwa hiyo hatuangalii huko. Hapa tunachoangalia ni kimoja tu, kwamba majukumu ya familia yote ni ya mwanamume. Wewe ndo una take first step kwenda kuanzisha familia. Wewe ndo unatakiwa uanzishe mji. Wewe kama mwanamume, yale ni majukumu yako. Ujua kabisa 50% ya kipato chako, 50% yote inatakiwa iende kwenye